Wa huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Wifi.
Naam.
Yaani wewe toka umeniambia unakuja kumuona bibi. Wasiwasi, au unipigie hata simu au unaambia umefika salama wala nini, nikasema acha kwanza nije nikuchungulie kidogo.
Ni mtihani wifi yangu.
Unajua kisi nishakumisi, kisi nimekuzoea. Na kisi umetoka nyumbani na sijisikia vibaya, sijui malaria hakuna, tumeenda kwa mganga hakuna, sijui nini, kataka kujiuliza huyu mtu anaendeleaje? Ameshakuwa salama, amepona au ni aje? Nikasema nije nikuulize.
Ni mtihani wifi yangu, yaani nimefika hapa mambo yakawa mazito. Tena mazito kabisa, sio malaria kama sisi tulikuwa tunafikiria.
Ni aje?
Kamejia moya ingine tena magumu, si hata mepesi.
Ehe.
Mimi nimefika hapa kwa bibi yangu.
Mm.
Kulala tu siku moja nikazidiwa. Yaani moto nazidi kwa moto.
Mm. Ehe.
Kula ndo vikazidi kabisa, nikawa najisikia sitaki kula kitu hata kimoja.
Mm.
Ndo bibi akaniambia ni nini? Nikasema mimi nimetoka kula najisikia tu vibaya. Ila nafika hapa naona kama vile hali inabadilika kwa inazidi kuwa mbaya sana. Akaniambia tatizo ni nini? Umeshapima malaria? Nikasema hapana, sijapima. Lakini kwa sisi najisikia nasikia kama vile dalili za malaria sio zenyewe.
Mm.
Akaniambia unasikiaje? Nikamwambia nasikia kama vile na moto mwingi mtumbo, alafu kichwa kinauma, yaani nasikia tu kama mwili kuna dalili fulani zenye sio za malaria.
Mm.
Akanambia basi pako jirani yake anapimaga sumu. Akasema eti twenda nipimishe sumu.
Mm.
Nikasema sawa, twende. Tukikosa sumu hamna shida, tutaenda kwa mganga wengine wapime malaria. Kwenda kwa huyo wa sumu, tayari akakutana ni sumu.
Mm. Sumu.
Sumu na imepea tena kabisa.
Subhana maliki al-Qudus. Sumu.
Jamani, sumu afu mbaya zaidi, si hata hii sumu ya hewa hii ya kuja muhewa tu inakuvamia, inaonekana eti ni sumu ya mchakula au ya mkinywaji.
Eh. Sasa wifi, mbona nyumbani wewe ndio unasimamiaga chakula? Eh? Wewe ndio unafanyaga kila kitu, inakuwaje?
Mimi nimeshangaa, mimi mwenyewe nimeshangaa, silagi hata kwa mtu. Unajua mimi ni mtu wa nyumbani, hata kwa jirani useme eti mbona naenda nile, haiwezekani. Lakini nakumbuka wifi yangu, turu yangu ya mwisho natoka nyumbani, kaka yangu Akram
Eh. Eh. Akram amefanyaje?
Akram anileteaga juice mglasi.
Mhm.
Juice akaniletea, akaniambia dadangu, chukua unywe. Nikasema asante, ndo nikawa nimepona. Kwanzia hapo sikurudi kula hata chakula cha pale, ndo nifika sana natoka nikaja hapa kwa bibi.
Mm.
Sasa ndo nawazia, yani nawazia inawezekana nikawa nimeinywa mwa hiyo juice ni kakangu amenipa. Yaani nawazia, siamini eti 100% hapana. Nawazia ila bado moyo wangu haujakubali. Juice ni kama kakangu anaweza kaniwekea mimi sumu. Eh?
Hey. Ama kweli dunia ya da, ulimwengu shujaa.
Sielewi.
Hivi kweli? Hivi kweli Akram anaweza kufanya kitu kama hicho?
Sijui, hizo ni fikra zangu.
Ila mimi kwa gisi mimi namuona ule kijana na gisi namsoma, is capable of anything. Yaani ule anaweza kafanya lolote.
Wifi yangu.
Mimi sikufichi, sijui mimi hisia zangu, Mungu anisamee, maana dhana ni dhambi. Ila kufuatana tabia zake na jinsi ninavyomuona na jinsi anavyoendelea. Lakini wifi, wewe ulishaona mtu Kaka yako anakufa, hamjafanya hata miezi mingapi, unamtamani mke wake na watoto.
Si ndo ajabu sasa.
Unaona kama iko na vitu ambavyo tu vya ajabu ajabu.
Yaani sijui. Yaani lenye alieleweki, sijui amerogwa, sijui nini.
Sasa ile wewe jinsi unamkaribiaga, unamwambia hicho ambacho unafanya sio kizuri, mdogo wangu hivi ni hivi, labda anaweza kutaka kutoa kero karibu yake, juu mimi simwamini. Ila Mungu apishe mbali, tusimdhanie, maana dhana ni dhambi. Sasa kwa hiyo Yesu sumu anafanya aje? Wako na kutibu.
Ndo nilikuwa natumia dawa yeye, kuna dawa hapa ya kisuma ameniletea, ndo nakoroga kwenye chai au uji na kunywa, ingine na inama. Yaani wapi yangu bado, afadhali bado kabisa, ni kambali tu.
Sasa unasikia kuna afadhali yoyote?
Kamba yani ile ya kujikaza ya ubinadamu. Bado hata chakula sijala, yaani sijisikii kula hata hiki hata kimoja, alafu moto sasa wenye uko mtumbo. Sio kusema ni zaidi ya mbabula wa kikomba.
Sasa twende India, nikutafutie passport tuende India kutibu, tufanyeje? Wewe unajifikiri tufanyeje? Maana haya mambo mengine sijui kama ndio vitakuwa sawa au vitakuwa sawa.
Ya. Kwa nimekuingiza mgharama, ila tu acha tu nitibiwe na hiyo dawa, pengine Mungu ataleta kheri.
Wifi, wewe kujiingiza mgharama, wewe ni wifi yangu, wewe ni shangazi wa watoto wangu. Sasa hao hivyo. Sisi ni familia. Pesa haizidi utu. Wewe ni rafiki yangu, wifi rafiki, tumeishi kwa usalama, tumeelewana kwa kila jambo.
Sawa.
Siwezi kukubali upate matatizo na yaona, haiwezekani.
Acha kwanza nitumie hii dawa, pengine inaweza ikasaidia. Wiki kakaa moja kwa moja itabidi tufanye utaratibu wa hivi yangu. Pamoja na yote tumeongea mengi, kuna lamana nilikuwa nimesahau ile tu nalikumbuka. We na Aslamu ninafika wapi? Mambo yenu yanafika wapi? Ndo yamewiva au ndo yamefuba?
Yaani wifi wewe unaumwa, tuombe kwanza shifa upone jamani.
Hapana, lazima kwanza nijue mnaendelea aje, maana furaha yangu nisikie mmefunga ndoa, mmeishi kwa usalama, watoto wangu wamekuwa na furaha kamili, ndio nitakachoniridhika.
Kiukweli mimi na Aslam tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri maana tunaongea.
Mashallah.
Kesha naambia hisia zake, kesha naambia hisia anajihisi. Ila mimi nimwambia tu anipe time na yeye aende akajifikirie vizuri, sio ni kukurupuka. Aende akajifikirie vizuri na mimi nipe muda, inshallah nitampa jibu muda si mrefu.
Sawa, Mungu alete kheri, itakuwa ni furaha katika familia, maana yule kijana iko vizuri.
Sawa.
Nasema vile nachoka juu nimekaa muda mrefu, ningejinyosha kwanza kidogo hapa.
Maskini pole sana. Pole wangu wallahi.
Nisikie kama wapi, hakuna hata kimoja, maana kwa hali nilionayo hapa sio ya kula chochote.
Wakuletee nini? Au sio unataka kunywa kitu? Mungu wangu pole wallahi. Mwenyezi Mungu akupe shifa.
Amina ya Rabbi.
Yaani kikweli leo na furaha sana, na furaha kubwa sana sana sana. Yaani niseme kwamba siamini kuona kwamba nimekubaliwa kweli. Yaani siamini kikweli.
Takosaje kwa mfano mtu ambaye unakea, unanijali, umenisaidia kupoteza mawazo ambayo alikuwa ananisonga sana.
Mashallah.
Kwa kweli hata mimi nafurahi. Nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu tu atukutanishe kwa wema na uwe mwema kwangu inshallah.
Mashallah. Na mimi nakuahidi kabisa kwa kuwa mwema tu nitakuwa mwema hadi kero. Kusema mtu anakuwa mwema hadi kero.
Mashallah. Mwenyezi Mungu abariki.
Basi ndio maana nikasema bwana, afadhali nikulete kwanza tutembee kwanza bahari kwanza. Hii ni bahari moja wa bahari ambazo ni ndefu kwa Afrika, inaitwa Tanganyika.
Naam.
Na humu kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wengi sana.
Mashallah.
Viumbe wa Mwenyezi Mungu wengi wengi mno. Kuna samaki tofauti. Katika hii bahari ndio mna samaki anaitwa mkeke. Katika bahari yani samaki mkeke anapatikana peke yake hapa katika Tanganyika, duniani kote.
Oh.
Hakuna sehemu yoyote utakuja kupata mkeke kama alelelele, moja mwa samaki yenye ladha duniani.
Na samaki huyo mzuri, nasikia wanamsifu sana kwa nchi yetu ya Burundi.
Hapana, hapana Afrika, duniani.
Mashallah. Na unampenda kumla sana.
Mkeke. Ay, sana mno. Mashallah. Kweli nimefurahi sana na niamini kwa kweli kwamba Yetu inakuwa mfano duniani, ili watu hata vizazi vitakavyokuja viseme waliwahi kuwepo wapendanao ambao wamependana mapenzi ya dhati ya kweli, hawakujali binadamu, hawakujali cha nini wala nini.
Mashallah. Kweli.
Hiyo kabisa,
Na maneno tu tuyategemee, maana si unajua binadamu.
hiyo kawaida kabisa, hiyo najua kwamba lazima kwa maneno kibao, lakini mimi sitojali kabisa.
Mwenyezi Mungu atufikishe.
Hii ndiyo bahari.
Nasikia raha tembea baharini, ila hofu fulani, unajua mwanadamu.
Wala usijali, mimi kwa kuogelea ni hatari, na hapa nimevaa hivi jamaa hivi kwa kuheshimu tu ratiba za hawa jamaa.
Kweli. Katikati ya bahari unaweza kuogelea vipi?
Mimi kwa kuogelea bala, mimi ni balaa.
Uko vizuri.
Kwa hiyo mimi kwenye bahari naona utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Naam, mashallah.
Kuna viumbe wengi wametulia katika hii bahari, wana uhai, na anavipatia uhai ni Mwenyezi Mungu, na anavipa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kweli.
Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni mmoja katika viumbe ambavyo huwa navipenda mimi sana.
Mashallah.
Hivi haka kijana kanataka nini kwangu hapa? Inaonekana anaendelea kufeli eti. Anataka kunionyesha kama kananizidi. Sasa basi, huu ndo muda mwafaka. Si wanamwaga ugali, ngoja mimi nimwage mboga sasa. Nimevumilia, nimechoka. Ndio muda wangu sasa mwafaka kwa sasa. Siwezi kuvumilia haya mimi. Kaburungu, uko wapi? Na imani gengi zima imeenea na ipo karibu ya nyumbani kwangu. Sasa basi, ni muda wa action. Naomba kazi ifanyike nitakavyokuelekeza. Sawa? Ni muda wa kuchoma nyumba. Chomeni nyumba. Ila hakikisheni watoto wote wametoka ndani. Yes. Ngoja mimi niwapigie nijue namna gani nitawatoa mle ndani. Alafu nitawaambia mwanze action. Nataka operation ishe katika dakika 10, msiache kitu. Sawa? Na Mwanza. Vipi kijana wangu? Uko nyumbani? Sasa chukueni wadogo zako, wapeleke kwa nunua biskuit, wanunulie maziwa na kadhalika. Kuna pesa ambazo nataka nikuagizie kwa Limikash ili uangalie nini cha kufanya. Sawa. Alafu baada ya hapo ukimaliza tu ufuna niambia kama umemaliza, nikwambia wapi utanikuta. Na mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Sawa, fastisheni basi. Dakika 10 yenyewe mmeshatoka, si ndio? Poa. Muda wa kucheza umeshakwisha. Muda wa maneno umeshakwisha. Huu ndio muda wa vitendo sasa. Mnapomwaga ugali, mimi namwaga mboga.
Jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Mnapomwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Yaani mkipeleka huku, napeleka huku. Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hapa ndo picha limeanza.
Bosi, natumaini kazi ambayo umetuagiza nayo tumeimaliza. Kila kitu tumeweka chini, nyumba tumechoma. Zamu bila shaka ametaka kuruka ukuta, tumeufyeka na upanga.
Hivi unaponiambia kitu Sawa. Mimi mwenye mafia zaidi yako unajua. Sasa unaponiambia kitu hakikisha hakuna uongo unatia ndani.
Ya bosi, yani hakuna uongo, hakuna kitu chochote kile, yani kila kitu huwa kiko safi.
Mtu ambaye kwanza nataka kujua vizuri, mlinzi wa geti, mna uhakika kama amekufa?
Ya. Ule yani ule niko serious kwa sababu wakati anataka kuruka ukuta, sawa? Tumejitahidi sisi sote tukampiga mpanga wa shingo. Halina faida. Ndio maana nakwambia hawezi akarudi ule. Ule tayari mle mle ndani.
Ndio maana nakupenda sana kijana.
Inabidi nifanye kazi kama kazi. Bosi, kuhusikana na watoto. Watoto wa kila chumba tumesopa.
Hakuna.
Hakuna.
Nilikuwa nimepiga simu naomba kwamba lazima watoe kwanza kidogo, kuna mishemishe nataka waende kufanya kwanza huko.
Ndio maana kazi yetu tumefanya vizuri bila kuchelewa.
Safi sana. Sasa mimi na wewe tunaenda kutumika vizuri. Kwa sababu mimi nataka nianze kuwa nakupatia kazi baada ya kazi.
Naam.
Sawa. Issue baada ya issue.
Ni kweli.
Wewe hautakuja ukasema kwamba nilikutana na bosi fulani sijui yuko hivi sijui yuko hivi. Utaenjoy maisha
Mimi hamna shida bosi. Utakachoniambia nifanye mimi nitafanya kama kawaida.
kabisa. Sasa na imani kwamba pesa zako nimekutumia nusu.
Nusu nimeiona sasa, nilikuwa nahitaji na kile kingine ambacho kinabaki nimalizie.
Pesa iliyobaki, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Sawa? Hapa kazi bado hatujamaliza. Unanisikia? Kuna dili nyingine ambayo nataka kukupatia kubwa kubwa nono zaidi.
Didi.
Unanisikia vizuri? Kwa hiyo kuwa makini, hii iwe siri yako kwanza kabla hata haijaingia kuifahamisha. Kuna kajamaa ambako kananisumbua akili. Nataka na kinyewe tukamalize.
Jamaa kapi sasa?
Ni kajamaa yangu. Wewe nitakupatia, nitakuagizia picha na location kila kitu. Fanya issue yako. Na ukimaliza, nakuwa naeneza pesa yako na nyingine juu ya hii kazi.
Bosi, usiwe na shaka. Mimi kazi naifanya kama kawaida. Ila malipo yangu tu yawe tayari.
Ila hakikisha unapofanya jambo usiache kitu chochote nyuma ambacho kinaweza kikaja tena kukuletea hasara.
Namaliza. Kama ushahidi.
Ya.
Msina wasi.
Nakushukuru sana. Haya, wewe angalia usepe zako fast, alafu mengine. Sasa wewe fanya usepe haraka, mimi nakuagizia location sasa hivi, alafu mengine naomba nitoke hapa umeshanipatia ripoti ya kila kitu. Sintatoka hapa kabla sijajua kama umeshamaliza issue.
Bosi, wewe fanya fast.
Sawa.
Mama Ajara, jirani yangu, yani na huyo sijui amenimisi. Asalamu alaikum. Mama Ajara. Unasema? Unasema nini? Subhanallah. Unasema nini? Aje, watu Anzar, sielewi. Anzar iko wapi?
Nini?
Anzar.
Kwanza nini?
Watoto.
Nini? Halo? Eh? Unasema? Ah, ngoja kwanza, ngoja.
Watoto.
Eh? Eh? Wote wapo. Ah, uko nao. Sikivu, kaa chini, kaa chini kwanza. Relax, wapo sawa. Wapo Ali na Laila wako salama, wako kwa Majara. Ndio. Alafu na kijana wake mwingine Anzar hayupo. Sasa okay, hamna shida. Sasa hivi ngoja.
Antara.
Sasa ngoja. Nasema hivi, wewe au binti hakikisha kwamba wako salama na wasitoki hapo mpaka sisi tuje kuwachukua. Sawa? Si tunakuja kuwachukua.
Ulizia Antara, Sam.
Sawa, ngoja, hamna wasiwasi, hamna wasiwasi. Aya. Ngoja.
Anasemaje?
Anasema anza, ngoja.
Mpige Anzar,
Angalia namna anza kama.
Mpige Anzar. Yaani kafanya kitendo kama hiki lakini. Anzar.
Ngoja. Ah, inaita anza, inaita tuli.
Anzar.
Inaita. Salamu alaykum. Anza uko wapi? Upo salama lakini?
Wadogo zake.
Upo salama? Ah, okay basi. Basi haina shida basi.
Wadogo zake.
Sawa, haina tatizo. Haya haina tatizo.
Wadogo zake amesema
Angalia yuko sawa. Wadogo zake si alikwambia mama Hajara kama yuko au umechanganyikiwa? Wadogo zake wapo salama, angalia yuko salama. Cha kufuatia hapa. Twende.
hata au
Hata kwanza tutamuulizia huko mbele kwanza hivi watoto wako salama, tukoteni tukamulizia Hajara baadaye. Sasa chakula chenyewe.
acha chakula.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
mtihani wa huba, sio siri.